Yaani Latifa, tokiwa wewe lazima uzima ukitoroka.
Lakini mpaka kufikia hatua atoroke, si angeenda hata kwenye vyombo vya sheria jamani. Aya, anatoroka huko anapoenda hajui labda anaenda kuishije. Si anaenda kuteseka zaidi jamani.
Yaani unajua nini Latifa? Na kitu kingine kinachotuponza kukosa kukaa nini na marafiki zako, ni kuomba nini ushauri. Yaani wewe kakurupuka tu.
Na ndio maana nikaumia na nikamwambia nitakupeleka sehemu uweze kusaidia matatizo yako. Kwani kupitia hicho kitu, yani nisiongee mengi, ila tunaomba umsaidie.
Suzi, unajua kumbe hizi habari ni za kweli tunazosikia. Mimi nikajua kama masiala vile. Sara kweli kumbe kapotea. Yaani kapotea kwenye mazingira ya kutatanisha, yani hata haieleweki.
Shoga yangu. Yaani swala kunalisikia tu nikajua tu masiala. Kumbe serious Sara kapotea. Mimi nikajua labda Sara kasafiri kenda uji cha pili, kumbe kapotea kweli kutokana na manyanyaso ya mzazi wake. Jamani, anatia huruma kwa kweli. Yaani yule mzee alikuwa anamtesa toka kifo cha mamake Sara. Sara alikuwa anateseka sana yule baba yake. Jamani, yaani yule mzee ana roho ngumu. Yaani ana roho ngumu kupita kiasi kwa kweli. Yaani mpaka binti yake kapotea, sijui kama mwenyewe kama ana mwamko pale alipo. Yaani yupo tu, ukipita pale nyumbani kwake shida, yaani akikuona ndo mazingira pale nyumbani kwake ni changamoto. Na pale sijui kama ana kumbukumbu kama mtoto wake kapotea, yaani pale anaona kama kawaida tu.
Na tunabidi kweli tumuombee, maana hatujui kapotea, sijui kapelekwa, sijui kafanywa nini, sijui kawekwa mzukule, sijui kawekwa nani. Ila makubwa, tusije tukaongea mengi hapa na sisi tukapotezwa.
Haya shoga yangu, mimi naenda hapo kutungua maembe.
Haya, ngoja mimi nifike hapo kwanza.
Huku yupo mzazi mmoja na watoto. Huyu anazungumza la kwake, huyu anazungumza la kwake. Haya, mzazi mwenyewe ndio hivyo. Afadhali angekuwa yule mama kabla hajafariki. Pengine wazazi wangekuwa wawili na hawa watoto tungepata ushahidi wa kueleweka. Lakini sasa swala hili linakuwa linaendaenda tu hivi, halieleweki. Sasa hivi sisi tunashindwa kuelewa tutoe maamuzi gani.
Kakamilishe vile vitu nilivyokuelekeza, alafu ukirudi tutaweka mambo sawa.
Nimekuelewa mganga, nafanya hivyo mapema.
Hii dunia kuna watu walikuwepo na mpaka sasa hawapo. Sijui ukafikiria kwamba kuna watu wanavaa suti huku kazani kirahisi rahisi.
Na uzuri wewe mheshimiwa umeliona, mimi sikutaka tu kulopoka.
Nimekuelewa sana ndugu yangu, napokea huo msaada wako, hata ikiwezekana muda wote ule naomba nijulishe, mimi nitakuwepo, niko pale pale ninapoishi aliponipatia msaada yule mwanangu.
Basi mimi ngoja nikuache kidogo, niende kwanza kwake, tena nianze, naanza leo maana naenda kwake. Kama nitamkuta nimuelekeze shida yetu, afu tuangalie nini nafanya. Kama atatuambia twende wote, basi nitakufuata, tutaenda wote.
Sawa, nashukuru.
Ndio hivyo.
Lakini uzuri kwa sababu wewe mheshimiwa umeliona hilo, tufanye hivyo hivyo kwa sababu sasa mwisho kufuatilia fuatilia kwenda kuzua mambo mengine tena sio kaeleweka. Alafu mwisho wa siku kuna mambo mengi ya msingi hapa yanatudai. Kitongoji kule, kile kitongoji cha Nazini maji hakuna, watu wanalalamika, kuna mtu alikata bomba. Kunabidi kurekebishwe. Ya zahanati huko ndio hivyo, mafundi wenyewe ndio hao. Wanakuja leo kesho hawaji, wakijenga ukuta mmoja, sometime wanarudi nyumbani. Kwa hiyo hili swala tuliache kama lilivyo.
Yaani hii inaumiza sana kichwa mwenyekiti yani.
Sasa hapa kuna zile fomu za wale wanani wale waliokalima tumbaku wale zipo ndani, ngoja nichukue nikukabidhi uende nazo ofisini.
Mimi na haraka, kuna watu wanasubiri ofisini, kwa hiyo utakuja ofisini mwenyekiti.
Haya sawa, haina shida basi.
Haya bwana mwenyekiti, mimi naenda.
Haya. Ya. Yaani hao wanawatoa watu mjini huko kuwaleta huko utendaji wa kazi, yaani huyu dada, yaani mtendaji toka alipofika mavazi yake sasa.